E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwa Harmonize Konde Boy Mjeshi, baada ya Harmonize bwana kuwa ameandika ujumbe kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kuwa Diamond Platnumz bwana anatoka na mwanamke kutoka Ghana ambaye ni Fantana. Sasa Harmonize kama kawaida yake, wanawake wote wenye makalio hilo ndo tamanio lake. Wanawake wote wenye makalio hilo ndo tamanio lake. Kwa hiyo jamaa baada ya kuona kwamba Diamond Platnumz kapata kifaa chenye makalio makubwa basi Harmonize akamwambia welcome to the gang brother, welcome to the gang brother. Wanawake akaweka hashtag makalio au matako. Jamani. Hashtag makalio makubwa. Sasa baada ya kuandika hivyo comment za waja hapa naona ni nyingi kweli kweli. Huyu akaja akasema siku zote anapita na upepo wa Mondi. Mwingine pia akaja akasema kwamba vijana wa hovyo sana na wajua wanajuana siku hizi. Akaja akasema kwa nini Harmonize hapati endorsement siku hizi? Huyu akaja akasema pia kwamba makalio makubwa ni ugonjwa wa kila mwanaume. Kama hauna mshtuko na wanawake wenye makalio makubwa inabidi upimwe man. Huyu akaja akasema maana hizo ni dalili za eti ni dalili za upinde. Mwingine pia akaja akasema kwamba nilitaka nishangae Mtwara boy asipite na huu pepo. Akaja akasema hapa Harmonize kamaanisha Mondi kamwonea wivu yeye anavyotrend na makalio makubwa. Akaja akasema kwamba kiki ndo unachokijua tu, hauna cha maana, huwezi kumshauri Simba chochote, kenge mmoja wewe, unapenda sifa za kijinga koncho wewe. Aise, watu na makasiriko. Akaja akasema Harmonize kaona hatrend anataka kukimbilia kwa bro wake. Mwingine pia akaja akasema kwamba sasa nyie wote mnafikiri huyu anaenda na Diamond Platnumz. Kwenye hiyo picha walikuwa wanaenda kushoot show. Okay. So huyu hapa anasema kwamba nyie wote mnafikiri Fantana anaenda na Diamond Platnumz manake ndo kutoka kimapenzi au sio? Akaja akasema kwamba mtasababisha wasio na makalio makubwa wajione vilema jamani. Mtasababisha wasio na makalio makubwa wajione wao ni vilema. Mwingine pia akaja akasema kwamba okay, anasema kwamba mwamba naye anataka awe na hayo mambo. Akaja akasema kula minyama hiyo, kwa sababu kwamba kaona Harmonize apite na upepo wa bosi wake. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Anasema kwa hiyo Harmonize kaona afinyie kwa ndani jitu mtumba lake halina soko. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba kaona naye apite na upepo wa Simba kutrendi. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwani Diamond Platnumz na Hamo nani wa kwanza kula hiyo midemu? Hebu tuanzie kwanza hapo. Akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema yani Harmonize na ufupi wake bado anaonekana mrefu kwa huyo manzi. Do, kumbe shemeji ni nyandundo au macho yangu tu sioni vizuri. Kwa sababu kwamba huyu naye fala kweli kweli, sometimes sifa za kijinga. Kwa yeye ndo wa kwanza kumiliki wanawake wenye makalio makubwa mpaka akaribishe wenzake kwenye gang. Yakaja akasema kwamba ndo maana nasema walishamaliza tofauti zao muda sana. Mpaka sasa Harmonize na Esma ni wapenzi, bado kuweka hadharani tu. Yakaja akasema kashavuta tayari, mwambieni Mondi sio mshambo wa wanawake, alishapita na kina Wema kipindi hicho na mishepu kama yote. Naona bwana kwamba wamwambia Harmonize Diamond Platnumz si mtu mshamba wa mapenzi kama yeye, alishapita na watu kama kina Wema Sepetu enzi hizo. Wana makalio makubwa si mfano. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba Konde kiazi kweli kweli. Konde kiazi kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba kila ndage hajawahi kupitwa na trendi. Haya, jamaa ameona atembelee upepo.
Mwingine pia akaja akasema kwamba jamani, jamaa Januari to December kila mwaka yeye anafuatilia Simba kafanya nini. Januari to December kurukia chochote kitakachosemwa na yeyote. Huyu sio trend setter bali ni trend chaser. Anasema kwamba halafu cha ajabu hata katika wasanii wanaozungumziwa kwenye social media Afrika at top 50, anasema kwamba hayupo, anapitwa hadi na kina Zuchu, ndio atambue hana huo maarufu. Yeye aendelee kuwalipa watu ili waweze kumtrendisha. Da. Mwingine pia akaja akasema Diamond ni superstar, imagine ana trend bila kuposti chochote au kujibu wala kujibishana na wanawake, ila ndo siku tatu hii Insta yote iko mikononi mwake, yani safari ya Harmonize bado sana. Akaja akasema mbona mimi napenda makalio makubwa na hajanikaribisha au hau kwa vile wana trend. Akaja akasema nyota ya Big sio ya mchezo, kila ndage kaona mbona Instagram kama ya bosi sasa hivi, hebu wacha nipite umo umo. Mwingine pia akaja akasema ila anasema kwamba ila haya wa Harmonize. Jamani. Akaja akasema kwa hiyo wenye makalio makubwa wote ni Team Konde. Kwa hiyo wenye makalio makubwa eti yote ni Team Konde. Huyu akaja akasema kwamba kwa nini Harmonize hapendi mwili wa Zuchu? Kwa nini Harmonize hapendi mwili wa Zuchu? Hebu ningoje nione hapa. Anasema kwamba kwanza mbona unamchukia sana Zuchu wewe? Anasema kwamba wacha pambane na maisha yake, alikufanya nini? Mbona hakujui tena kwamba mbona hakujui tena wewe haumjui hata kiundani. Okay, hapa watu wamekuchukia. Yakaja akasema tunapotaka kusaidia watu kutoka kimaisha tufanye uchunguzi wa kutosha. Roho za huruma tuweke kando, tuwapitishe kwa mitihani migumu, akipata hiyo ndio wapate nusra. Anasema huyu Harmonize hana heshima kabisa, afadhiliki. Bora mfadhili mbuzi utakunywa mchuzi kwa baadaye.